Asante kwa kutuleta mahali hapa, maana si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, bali kwa neema yako si koma juu ya maisha yetu. Sema nasi Bwana Yesu, nasi tutakusikia asubuhi hii. Jifunue kwetu Bwana kupitia maandiko yako matakatifu, katika jina la Yesu, amen. Tunaendelea na somo letu linalosema makusudi yaliyofungwa katika muda au nyakati. Wakati fulani utasikia kwenye Biblia inasema maandiko yametimia. Kutimia kwa maandiko kunakwenda pamoja na kutimia kwa wakati. Jambo lililo kubwa ni wakati unatimia. Sasa wakati ukitimia, ndipo linaonekana andiko limetimia, kwa sababu andiko linatokea, kile kilichosema kwenye andiko kinatokea kwenye wakati uliotimia au kwenye wakati mtimilifu. Hebu turudie tena kusoma kidogo katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 4. Wagalatia mlango wa 4, samahani, mlango wa 4 mstari wa 4. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Wagalatia mlango wa 4 anasema, Wagalatia mlango wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kilichotimia ni wakati. Tunasema kila kusudi limefungwa kwenye muda au kwenye wakati. Sasa wakati unapotimia uliofungwa na lile kusudi, ndipo andiko linaonekana kuwa linatimia, kwa sababu wakati umefika wa jambo lililosemwa kwenye Biblia kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hata ulipowadia, maana yake kuna wakati ulikuwa unasubiriwa, wakati uliofungwa jambo fulani, jambo fulani lililofungwa kwenye ule wakati, ulikuwa ule wakati haujafika ili lile jambo lililofungwa kwenye ule wakati litokee. Kwa tukio lolote linaloweza kutukia halitukii kwa bahati mbaya, bali linatukia kwenye wakati mtimilifu ambao lile jambo limefungwa kwenye ule wakati. Si kama naeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa linaweza kuwa jambo jema au linaweza kuwa jambo baya. Linaweza kufungwa jambo jema kwenye wakati fulani, linaweza kufungwa jambo baya linafungwa kwenye wakati fulani. Yaani ile jambo lazima litokea kwenye kipindi fulani, halitokei wakati wowote. Na ndio maana nilisema hata jana kwamba hata waombaji, hata manabii hawawezi kuliondoa jambo lililofungwa kwenye wakati ule kwa maombi, bali wanapaswa kumwomba Mungu kustahimili kupita kwenye wakati huo mgumu, au kumwomba Mungu kupita kwenye neema au kwenye jambo lile la baraka lililofungwa kwenye ule wakati. Lakini hatatokea mtu anayeweza kulitenga jambo Yesu asifiwe. Wale wanaokumbuka jana, ndipo maana tukasema Mungu anawaambia wana wa Israeli watakapokuwa kule Misri ya kwamba atatokea nabii yeyote atakayenena jambo lolote, msimsikilize, wala waotaji wa ndoto msiwasikilize, kwa sababu hawatageuza kilichofungwa ndani ya miaka 70. Lazima miaka 70 ifike ndipo mnaweza kurudi tena Babeli. Akitokea mtu yeyote akatabiri vinginevyo, msimsikilize, maana mambo yaliyofungwa ndani ya kipindi cha miaka 70, kusudi lililofungwa ndani ya kipindi cha miaka 70 lazima litimie. Hivyo hivyo, hakuna nabii atakayerekebisha, hakuna mwombaji atakayepasua na kutangua, ila wanapaswa kupita kwenye kipindi hicho. Bwana asifiwe. Liwe jambo jema au liwe jambo baya, linafungwa kwenye muda au kwenye wakati fulani. Hebu tusome tena kwenye kitabu cha Petro, tuone Petro 1 mstari wa 8. Aliyepata naweza kusoma haraka. Tuanzie mstari wa 8.
Inasema, naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu,
Endelea.
katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Yesu Kristo. Lakini anasema mambo haya yalitabiriwa na manabii zamani, lakini wale manabii walikuwa wanaunganisha mambo mawili. Kwanza, wametabiri habari za wokovu utakaokuja kwa njia ya Yesu Kristo, lakini wanapotabiri mambo hayo wanaunganisha na wakati. Haya mambo tunayosema, haya mambo tunayotabiri yatatokea wakati upi? Yani yamefungwa kwenye kipindi kipi? Yamefungwa kwenye wakati gani? Ndio maana anasema wakatafuta tafuta ni wakati gani ambao mambo haya yatatokea. Kwa hiyo huwezi kutenganisha tukio na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo linafungwa kwenye muda au kwenye wakati, liwe jema au liwe baya. Biblia inatuambia kwamba wakaonwa na Roho wa Mungu ya kwamba sio kwa ajili yao wao, ila kuna kipindi mambo haya yamefungwa kwenye wakati fulani, yatatokea, yatakikuta kizazi fulani. Bwana asifiwe. Hebu tusome na Luka 19:41.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likazunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hakutambua majira ya kujiliwa kwako. Akaingia hekaluni.
Tufike hapo. Wakati utakuja, Yesu anasema yako mambo yaliyofungwa kwenye wakati fulani, akaulilia Yataingia Yerusalemu, yaani Yerusalemu watu watapata tabu, na hakika ilitokea hivyo. Ulipofika wakati fulani, mwaka wa 70 baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, kulitokea maadui ambao waliwateka na kuwatesa Waisraeli wote. Mwaka wa 70 sio mbali sana. Walipata shida sana, walitawanyika wakaenda kila eneo katika dunia hii, lakini yalishatabiriwa ni mabaya sana, hayakwepeki. Ukisoma mahali pengine nasema ole wao wanyonyeshao na wenye mimba, si watakimbia watafanya nini? Ombeni sana kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Mtasoma hiyo katika kitabu cha Mathayo 24, kuna maneno kama hayo, lakini kwamba hakuna atakayeomba mambo haya yasitokee. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Yaani kwa kuwa yamefungwa kwenye muda maalum, yamefungwa kwenye kipindi, hayo matukio, hakuna atakayeomba yaondoke, yani yasitokee, yatatokea tu. Ila ninyi ombeni namna ya kustahimili kupita katika mambo haya. Wakati unakuja uliofungwa, ama mambo mazuri au mambo mabaya, lakini kila mambo yako kwenye nyakati. Eleweka jamani? Kila jambo linafungwa kwenye wakati fulani. Hebu tusome tena katika kitabu cha Timotheo.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu.
Tufike hapa. Kuna nyakati kutatokea tukio fulani, kuna nyakati kutatokea jambo fulani, wakati huu kutatokea jambo hili, na hata wakati huu tuliopo leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tuko kanisani leo, hatupo kwa bahati mbaya, tunatimiza jambo lililoko kwenye wakati husika. Kama naeleweka? Yaani unapokuja leo kwenye Morning Glory, unapokuja kumwabudu Mungu, unapokuja kanisani, unatimiza mambo yaliyofungwa ndani ya wakati wa kipindi hiki. Utakuja kutokea wakati mwingine ambao watu hawatakuja kanisani. Usishangae, ni wakati umepita, ni wa kipindi chake. Utafika wakati ambao pengine kanisa litakuwa limesambaratika. Utakuwa ni wakati umefungwa kwenye wakati huo, ni mambo yaliyofungwa ndani ya kipindi hicho. Kuna wakati katika kila majira na makusudi yake na matukio yake. Unachopaswa kuomba ni kukabiliana na nyakati. Wakati wa matukio haya yatakapotokea, mimi nitakuwaje? Lakini hutazuia matukio yanayotokea kwenye wakati fulani fulani fulani. Ndio maana tulisema toka mwanzo ya kwamba kuna mambo makubwa mawili. Kuna makusudi yaliyofungwa kwenye wakati na kuna watimizaji wa yale makusudi yanayotokea. Kwa hiyo lazima vyote viwili viende pamoja. Yanapotimizwa mambo yaliyofungwa kwenye wakati, yanakihusu kizazi fulani, yanawahusu watu fulani watakaotimiza yale yaliyofungwa ndani ya kipindi cha wakati ule. Bwana asifiwe. Nawaambia, uwepo wako leo sio bahati mbaya, mkazo wangu, wala sio bahati nasibu. Upo kwa sababu ndio kipindi ulichofungiwa. Upo kwa sababu ndio haki yako wewe ya kuishi. Utakuwepo wakati ambao sio haki yako wewe kuwepo duniani, kwa sababu muda wako wa kuishi umefungwa, umekwisha. Yaani muda ukiisha wa wewe kuishi, wewe utakuwa haupo. Sijui kama naeleweka. Wakati fulani tunasema mtu Anakufa. Mtu anapokufa sio kwamba amekufa yeye, ila ni muda, yeye muda wake umetimia kwa yeye kufanya nini? Kuishi. Kwa hiyo atakuwa hayupo duniani kwa sababu hana haki ya kuwepo kwa muda huo. Sasa kusudi lake, kusudi lililofungwa kwenye muda ule kwake limekwisha. Kwa hiyo kama kusudi la kuwepo kwenye muda huo, huyo mtu atakuwa hayupo duniani, maana atakuwa hana maana, kusudi lake halipo. Kwa hiyo kinachoisha sio watu, kinachoisha ni muda. Muda ukiisha, wewe utakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu unaenda sana, lakini natamani tuendelee kutafakari sana juu ya mambo haya kusudi tuweze kusoma nyakati na kujua nyakati zetu. Ukiwepo upo kwa nini? Kwa kusudi gani upo? Haupo kwa nini haupo? Na kwa kuwa sisi sote hatujui huko mbele itakuwaje, haujui mambo gani yatatokea, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba lolote linaloweza kutokea mbele yako ujue linatokea kwenye wakati kamili, wakati mtimilifu. Ndio maana haliwezi kutokea leo na ndio maana halikutokea mwaka jana. Linasubiriwa lije litokee kwenye wakati ambao limefungwa. Sio kama naeleweka? Yaani kuna kila jambo limefungwa kwenye wakati. Jambo hili litatokea kwenye wakati fulani, jambo hili litakuja kutokea wakati fulani, jambo hili litatokea wakati ule, limefungwa kwenye wakati ule. Kuna mambo leo yanaweza kuwa yako kwenye Biblia, lakini sio yako na hayakuhusu wewe, wako ambao yatawahusu. Kuna mambo yalitokea kwenye Biblia hayakuwahusu waliotangulia, yanatuhusu sisi. Kwa hiyo kila jambo limefungwa na mambo yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame, Mungu tusimame. Sababu Mungu anaweza kukupa nguvu ya kustahimili au kukabiliana au kuishi kwa amani au kufaidika katika kipindi ambacho kiko mbele yako usichokijua wewe, kilichofungwa mambo katika muda ujao. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuomba miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, wewe utakuwaje?
Limited. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema yako mambo yanayoweza kufungwa kwenye muda. Hebu muombe Mungu kwa ajili ya muda ujao. Omba kwa ajili yako mwenyewe, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu kuna mambo yanaweza kufungwa ndani ya kanisa yakawa baraka kwetu au yakawa taabu kwetu. Wewe mwombaji unaweza kufaidika vipi au unaweza kustahimili vipi utakapopita kwenye kipindi hicho kigumu? Huo ndio wajibu wetu wa kuomba, lakini Mungu hawezi kuepusha mambo yaliyofungwa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaishije? Utastahimilije? Utafaidikaje? Utapokeaje mambo hayo? Mambo yako mbele yetu, yako mambo yaliyofungwa ndani ya muda, yawe mazuri au mabaya, lakini yako mbele yetu. Hebu ingia kumwomba Mungu, omba, na Mungu anaweza kuonyesha mambo yako binafsi. Baada ya muda fulani utakuwaje? Ingia kumwomba Mungu, omba kwa ajili La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.